Siku moja wakati pastor amesema
We ministers, we are going to perfect the bride.
sisi wahudumu tutakwenda kuwakamilisha bibi harusi.
It's what Ephesians, in the book of Ephesians says.
Ndio kitabu cha Waefeso kinasema.
How are you going to perfect the bride?
Utawezaje tu kuwakamilisha bibi harusi?
Everyone has his own doctrine.
Kila mtu ana mafundisho yake.
We are different.
Sisi tuko tofauti.
X, he doesn't believe like Y.
X haamini kulingana na Y.
How are we going to be together?
Tutaendaje sambamba?
But in the middle of all this confusion,
Lakini katikati ya haya machanganyiko, hebu tusome Zakaria.
let us read Zechariah chapter 14, verse 7.
Zakaria chapter 14.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
but it shall be one day, we shall be known to the Lord.
itakuwa siku moja ambayo itajulikana na Bwana, si mchana wala si usiku,
Not day, nor night, but it shall come to pass at the evening time, it shall be light.
bali itatokea kwa wakati wa jioni kutakuwa na nuru.
What is the light?
Nuru ni nini?
What is the light?
Nuru ni nini?
When you see the word of God become flesh, that's the light for you.
Unaposikia neno la Mungu ikiwa mwili, hiyo ni uhai kwako.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kabisa frère.
Sio usiku,
See, it's no day, it's no night, no day.
sio mchana.
Kabisa frère.
Confusion.
It's a confusion.
People they don't know where to go. People are going around churches
Watu wanazunguka kando ya makanisa wakitafuta nuru,
for the lights. But there's no light in the churches.
bali hakuna nuru katika makanisa.
Amen.
Amen.
The light is in the message.
Nuru katika ujumbe.
The message is the light.
Ujumbe ni nuru.
You want to walk in the light?
Ukitaka kutembea katika nuru, basi amini ujumbe.
Believe the message. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why, my brother, my sister,
Ndio maana ndugu yangu, dada yangu,
be careful when Brother Joseph Branham is standing.
wewe kuwa makini wakati ndugu Joseph
And he start telling people, go back to that message.
na akiwaambia warudi katika ujumbe huo.
Be careful.
Wewe kuwa makini.
Brother Branham didn't spoke just for fun about Brother Joseph.
Ndugu Branham hakunena kwa ajili ya kuchangamsha.
Hapana frère. Hapana frère.
And now Brother Joseph is standing on the pulpit.
Sasa ndugu Joseph anasema katika mimbari akiwaambia watu
He's telling people, go back to the message.
rudi kwenye ujumbe.
Kabisa frère.
And the ministers, they are not happy.
Na wahudumu hawafurahii hilo jambo.
Who is Joseph?
Joseph ni nani?
But Brother Branham was praying. And he said, oh Lord, when I was dedicating this son, I didn't know what I was speaking about.
Ndugu Branham kia akiomba akisema, "Ee Bwana, nilipokuwa nikiweka wakfu hili sikujua kile nilichokuwa nikinena, bali nikasema, mtoto wangu Yosefu, wewe ni nabii."
But I said, my son Joseph, you are a prophet.
Amina frère. Sawa sawa.
Is he a prophet? Is what Brother Branham says.
Ndio yale nabii alisema.
Me, I just believe.
Mimi naamini tu,
I don't understand what I believe.
mimi sielewi ila naamini.
And what the Brother Joseph is doing,
Na yale ambayo ndugu Joseph akifanya, ambayo akifanya,
a prophet is a seer.
Amen. Ni nabii.
nabii